Good morning Tanzania, mambo vipi? Ni siku nzuri ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2018. Ibakia siku moja tumalize mwezi huu wa pili na kukaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti kila asubuhi. Na furaha kubwa sana kukutana na wewe hapa AyoTV ili kwa pamoja kuzifahamu habari zote ambazo ziko kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na magazeti ya udaku. Karibu sana. Hii ni AyoTV, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza moja kwa moja na magazeti, nakukumbusha tena kama ilivyo kawaida kuhusiana na Vodacom ambayo inafanya maisha yako yawe mazuri na rahisi kabisa. Kwa sasa ina huduma ya pesa ni M-Pesa ambayo inakuwezesha kufanya manunuzi yoyote sehemu yoyote wakati wowote kwa kutumia M-Pesa hata kama si mteja wa Vodacom. Cha kufanya ni rahisi kabisa, una install app ya M-Pesa kwenye simu yako ili kupata huduma hiyo, na kama wewe ni mteja wa Vodacom basi unapiga nyota 150 nyota 00 reli ili kupata pia huduma hiyo. Vodacom, power to you. Naanza na gazeti la Mtanzania ambapo kwa leo habari yake kubwa inasema wanasheria wa Haha kumnusuru Sugu ni baada ya kuhukumiwa jela miezi 5. Hii ni hukumu ambayo iliyotolewa jana huko Mbeya, na habari hii ni kubwa kabisa kwenye gazeti la Mtanzania na karibu kila gazeti lina hii habari leo. Habari iko kwenye ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ni IGP asema tumepata taarifa ya maandamano nchi nzima, atoa onyo kwa watakaoandamana na kuratibu maandamano. Iko kwenye ukurasa pia wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na Bi Mwingira ashinda kesi ya kuzaa na mke wa mtu. Iko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Hizo ni baadhi ya habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo ambazo ziko kwenye ukurasa wa mbele. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema Simba huyu hafugiki. Yamrarua mbao 5-0, Okwi spidi ile ile. Iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania pia. Kwenye gazeti hili pia habari nyingine iliyotokea kwenye ukurasa wa nyuma ni shahidi adai Wema anatumia bangi kama starehe. Hiyo ni habari nyingine ambayo iko kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Mtanzania. Hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hizi ni habari zake kama nilivyotoka kuzisoma. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Hizo ni habari za michezo pamoja na za burudani. Ukinunua gazeti lako la Mtanzania basi utaweza kupata, utasoma kwa undani habari hizo pamoja na nyingine. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kubwa inasema pigo kuu upinzani, Sugu atupa jela kwa kumtusi JPM, Lema adai alijua hukumu kabla, Lissu zito watuma salamu zito, mawakili wajipanga kukata rufaa. Iko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ikiwa ndio habari kubwa pia kwenye gazeti hili la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Habari nyingine ni Mbowe atoa kauli nzito mazishi ya diwani Luena, iko kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Maandamano ya Mange Kimambi yatisha polisi, iko kwenye ukurasa wa 3. Hizo ni baadhi ya habari kubwa ambazo zimetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema Simba ya hamia 5G, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili na kuendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini habari nyingine ni Yanga yasema haikuwa kazi rahisi Songea, iko kwenye ukurasa wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Balozi wa Australia abariki timu ya Tanzania madola, iko kwenye ukurasa wa nyuma na kuendelea kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Hivi ndivyo ilivyo pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo. Hizo ni habari zake za kitaifa kama unavyoziona hapo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma na hizo ni habari zake za michezo na burudani ambazo ziko za kitaifa pamoja na za kimataifa kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi habari yake kubwa kwa leo inasema saa 2 zilivyompeleka Sugu jela miezi 5 ni kwa kutumia lugha ya fedheha kwa Rais Magufuli, wanasheria wachambua hatima ya ubunge wake. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili. Nyingine ni wabunge wengine 13 wana kesi mahakamani, iko kwenye ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. IGP Sirro awaonya wanaopanga kufanya maandamano nchini, iko ukurasa wa 5. Na Jacob Zuma sasa kukabili mashtaka 18 nchini Afrika Kusini, iko kwenye ukurasa wa 28 wa gazeti hili la Mwananchi. Huu ni ukurasa wa mbele, lakini kwenye ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa inasema Simba hii haitaki mchezo, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Silaha madola zawekwa hadharani, iko kwenye ukurasa pia wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo.
Hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele. Hizo ni habari ambazo nimetoka kuzisoma hapo. Unaweza ukasoma ukinunua gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za burudani. Gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema maswali matatu yalomtupa jela Sugu, iko kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Pia ikiwa ni habari kubwa kwenye gazeti hili. Habari nyingine ni waliowabebesha unga mke mume wanyatiwa, iko kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Freemason Feki da akamatwa kiulaini, iko kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na aliyetangaza kuuza figo akasome apate ufadhili, iko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo. Huo ni ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema Simba yaipiga mbao mkono. Moto wa Okwi haukamatiki bara, ashindwa kumaliza mechi baada ya kuumizwa. Hii ni habari ambayo ni kubwa kabisa ya michezo kwenye gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo, ambayo iko kwenye ukurasa huu wa nyuma. Lakini habari nyingine ni Nsajigwa asema hakuna mechi rahisi VPL, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na hofu ya tanda kuhusu Neymar, hiyo ni habari ambayo iko kwenye ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hizo ni habari zake kama unavyoziona hapo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Hizo ni habari zake za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa. Gazeti la Jamhuri, habari kubwa inasema vyuma vimekaza, iko kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Uvunjaji chako ni chako Dodoma kitanzi, iko kwenye ukurasa wa 2. Hizo ni baadhi ya habari ambazo ni habari kubwa mbili ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Jamhuri kwa siku ya leo. Wakati kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema TFF itumie vyema fursa ya FIFA, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Wachezaji walioitendea haki jezi namba 10, iko kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na Oliver Mtukudzi, mwanamuziki mkongwe Afrika, iko kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamhuri kwa siku ya leo. Hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili kwa siku ya leo. Hizo ni habari zake kama nilivyotoka kusoma hapo. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Pia ukipata nakala yako basi waweza kusoma kwa undani kabisa kilichoandikwa humo kwenye gazeti hilo. Gazeti la Uwazi pia tunalo hapa katika magazeti ya udaku, nao gazeti moja tu la Uwazi kwa siku ya leo, nayo ina habari mbalimbali kama unavyoona. Hizi ni baadhi ya habari zake kwa siku ya leo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Wakati kwenye ukurasa wake wa nyuma hizi ni habari zake pia kwa siku ya leo. Pata nakala yako utasoma kwa undani kabisa habari hizo. Namalizia na magazeti ya michezo, nao gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa habari kubwa inasema Simba wazindua dozi ya 5G, yaitwanga Mbao FC 5-0, na Okwi Balaa afikisha mabao 16, Gian raha tupu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Bingwa kwa siku ya leo. Wakati habari nyingine ni mwenye Yanga yake karudi, awapigia simu wachezaji akiwataka wasimwangushe, awaahidi kukutana nao wakirejea da wachezaji fushangwe Mtwara. Hiyo ni habari kubwa kabisa ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na Pierre awapigia hesabu Ajib na Chirwa iko kwenye ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Bingwa. Kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema kichefuchefu kiwango Arsenal cha wakera mashabiki, iko kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Majeruhi Neymar kuivaa Real Madrid iko kwenye ukurasa wa 23. Habari nyingine ni Conte afunguka kumtoa Hazard, iko kwenye ukurasa wa 23, na Mourinho ashindwa kutaja kilichomfanya, iko kwenye ukurasa wa 23 pia wa gazeti hili la Bingwa. Hili ni gazeti la michezo na hizo ni habari zake za michezo za kitaifa kwa siku ya leo kama unavyoona hapa. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Hizi ni habari zake za kimataifa za michezo. Pia ukipata nakala yako ya Bingwa utaweza kusoma kwa undani habari hizo. Gazeti la mwisho ni gazeti la Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa inasema Okwi awatumia salamu wa Arabu, Gian Erasto nao watupia taifa. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni Shishimbi Chirwa wafunika Msimbazi. Hiyo ni habari nyingine kubwa kabisa kwa leo. Kesi kawa mtamu kinoma.
Na Jose amweka Lukaku vitani, yuko kwenye ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Kwenye ukurasa wa nyuma habari kubwa ni Wenger king'ang'anizi. Hiyo ni habari ambayo iko kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari za tetesi za mastaa majuu, Man United yamtengea mkwanja mrefu Mauro Icardi, iko kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Pia hivi ndivyo ilivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hizo ni habari za michezo za hapa nyumbani Tanzania. Wakati huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili ambao ni hizo ni habari zake za kimataifa za michezo. Ukinunua gazeti hili la Mwanaspoti utasoma kwa undani habari hizo za michezo. Mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Unaweza ukanunua magazeti haya ili kusoma undani wa habari hizi ambazo zimewakilishwa na vichwa vya habari viko kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti haya. Pia unaweza kupita kwenye website yetu ya millardayo.com ambayo iko wazi masaa 24 ili kujua taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kwa ajili yako nyakati zote. Pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Snapchat na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Handle yetu ya Twitter usahau ni Millard Ayo, mbele kuna underscore. Na kama hauja subscribe, please subscribe ili upate notification pindi tu tunapoweka video yoyote kwenye YouTube channel yetu hiyo. Hii ni AyoTV, asante kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema.